Les acteurs humanitaires travaillent avec les autorités ici à Goma, les autorités de fait, sur un certain nombre de sujets, en réitérant également l'importance du respect du droit international humanitaire, du respect de l'espace humanitaire pour que les nombreuses organisations humanitaires congolaises et internationales qui travaillent ici à Goma et dans les territoires aux alentours puissent avoir accès aux personnes, aux très nombreuses personnes qui sont dans le besoin, qui font face à des besoins quotidiens, surtout les besoins d'urgence, les nombreuses personnes déplacées ou toutes les personnes qui sont retournées.
Karibu tena ndani ya media Bukavu TV kwa habari zetu za jioni, muda wetu wa saa 12 na dakika 20 kuwapasha ndani habari zetu leo tarehe 22 mwezi wa tatu mwaka wa 2026. Na kama unavyonisikiliza ndani ya media Bukavu TV, endelea kufanya subscribe, like, comment ili kipindi chetu kufikie mara kwa moja. Unasikiliza kutokea eneo gani ama unanisikiliza kutokea sehemu gani? Na uweke comment yako tayari mara mara ndani ya media Bukavu TV, unieleze tayari wewe ni shabiki wangu kutokea eneo gani. Watu wangu, kama gesi unavyonisikiliza mara kwa moja, nitawapesha habari zetu mara kwa mara. Nakwambia kwa sasa mambo imeendelea kubadilika katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa sasa mahali kwa dakika moja niliwaambia kila mara uwanja wa mapambano kwa sasa unaweza kusikia kuna hewa utulivu, lakini kwa dakika moja unajipata tena mambo anaja inabadilika. Kumbuka wanajeshi ni watu hawalali kabisa, wanatumika masaa 28 kwa sababu kumbuka kila mtu anapambana upande wake. Kumbuka wanajeshi wa M23 pamoja na FARDC na jeshi la wa Ibu pamoja na jeshi wasaidizi wa wazalendo kutokea eneo tofauti. Na kwa sasa ngoja niwapashe habari za mingi zaidi kupande kutokea eneo ya Nord Kivu na kutokea katika upembe la hapa Walikale na kuwapeleka ndani ya Sud Kivu huko ndani mji wa Uvira. Na kwa sasa ngoja mara kwa moja, ngoja nifike kwanza kuwapasha habari natokea katika eneo ya Nord Kivu, ama malalamisho ya watu wa Nord Kivu wanasema hivi. Watu wa raia population wengi zaidi wanazungumza kusema hakuna siku mwanajeshi kutokea sehemu ya Sud Kivu atakuja kupeana msaada katika upande wa Nord Kivu. Kumbuka Nord Kivu kuna wanajeshi wao, Sud Kivu kuna wanajeshi wao, na sehemu zingine kadhaa kuna wenye uwanja wa mapambano. Ndio kama kumbukeni kwa sasa katika harakati hili wanajeshi kutokea upande yote, hakuna mahali popote, kwa sababu kila mtu anazingatia eneo yake, anaendelea kuweka usalama katika eneo popote, na ndio maana unajipata katika eneo ya Nord Kivu kwa sasa usalama ama katika hali mbaya imeendelea kuonekana katika eneo tofauti ndani ya Nord Kivu. Wakaaji kwa wingi zaidi upande wa Nord Kivu wameendelea kuuawa zaidi sana na waasi wasiojulikana wanatumia silaha zaidi. Kwa kweli wanakuwa kama mabandi ama tuseme marebere, unaelewa vizuri. Na kwa sasa kuna wanajeshi wengi zaidi wamejitokeleza kusema hao ni wazalendo, wanakuja kujiunga na wazalendo wako katika eneo ya Nord Kivu. Na kwa sasa kumbe hao sio wazalendo, hao ni wale watu wametoka eneo fulani, kumbe ni waasi wahuni, wanajitokeza mahali kuja kujisema kama wanaenda eneo fulani, kumbe wanaenda kufungua chama chao cha kikosi katika mlima fulani. Na kwa sasa sheria za mkataba za huko eneo Nord Kivu katika upande ukielekea Beni, kuelekea Butembo na kuelekea tayari katika eneo ya Ituri na Nyiragongo. Kumbuka eneo ya Ituri Nyiragongo huko kwa sasa kumewekwa security moja kubwa zaidi ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Walikuja kukundua tayari marebere wengi zaidi wanatoka kupanda katika eneo ya Nyiragongo kusema hao ni wazalendo, kumbe sio wazalendo. Ndio maana wameweka defense, wameweka mikataba kusema sheria kusema kama wewe ni mzalendo unakuja kupeana sapoti, itabidi uanzie sehemu ya chini kupeana unakuja kufanya nini? Wanakuchunguza tayari waelewe wewe ni mzalendo wa ukweli ama vipi. Hata kama kuna wazalendo wale wanasema wanajulikana, lakini kwa dakika moja wakishafika katika milima huko Ituri na kuelekea Nyiragongo huko ndani ya Masamba tayari wanajifanya wamekuwa marebele. Kumbuka hawa marebele wote unasikia ya RDF na wengine marebele wanaenda kujitokeleza, ni kwa sababu wamepata mahali ya misituni, wanaenda kujiunga kabisa mzuri zaidi. Ndio kama serikali ya huko ndani ya Nord Kivu Wazalendo wako katika Nord Kivu, nao hawako pamoja na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa sababu gani? Hawaamini wazalendo kutokea eneo popote. Kumbuka wazalendo hawa hao ndio wanafanya mkataba wa kujigaula mara pili, wamoja wanakuwa majambazi, wengine wanabaki kuwa wazalendo wa ukweli. Na kwa sasa wanajeshi wa FARDC wanaendelea kufanya uchunguzi kutokea eneo ya Nord Kivu. Hii ni taarifa imetokea jana tarehe 21 mwezi wa pili, mwezi wa tatu mwaka wa 2026. Na kwa sasa ndani ya mji wa Goma, katika taarifa tuko nayo tangu jana, wamotare weti ama watembezaji wa pikipiki wameandikwa katika nguo zao, wanasema je suis M23, wanakubali kusema hao ni wanajeshi wa M23, kwa sababu kumbukeni wale watu wenyewe wanaovaa hizo manguo. Kumbuka kuna nimesikia malalamishi ya wakaaji kutokea eneo ya Nord Kivu, wanasema tayari hao watu wenyewe wamevaa hizo nguo tayari ni mandugu zao, ni marafiki zao, ni maanko zao na mandugu zao wa kifamilia, lakini tayari kama wamevaa hizo nguo, kwa kweli ni kutaka kwao ama ni sharti ilipewa na serikali ya M23. Kumbuka eneo ya Goma imeongozwa na jeshi la M23, na kama tayari walitoa hizo nguo kusema wavaa hizo nguo kusema kama tayari hao ni memba au tayari ni chama cha M23, kwa kweli hii nitakuwa kama kulazimisha. Lakini kama tayari kumbuka, kiongozi akiwa katika nchi, hata tuache M23 peke yake, tukamate kila wanajeshi wote, akikuwa katika eneo ya raia, itabidi raia ichukue jukumu ya wale wanajeshi wako katika eneo hili. Kumbuka wanajeshi ndio wanapanga mji kwa kufanya nini, uende na utaratibu wao. Hii ni media Bukavu TV, na kwa sababu mimi mwenyewe endelea kuwapasha, kwa sababu kuna watu wengi wamelaumu wale wa vijana ama wale watu wanavaa mfano karibu zaidi. Kumbuka mji wa Goma useme umilikiwe na wanajeshi wa wazalendo. Wazalendo wataongoza eneo popote na mtaendea kwenye masharti ya wanajeshi wa wazalendo. Ili kumbuka, wanajeshi kila mahali popote wapo, hao wakimiliki eneo fulani, tayari watu watachukua sheria ya wanajeshi wako hapa. Kama hao watu wenye wako eneo tayari ya jeshi la M23, watu wasiwachukulie tena kama hao ni wahasi tayari. Kumbuka kama wahasi ni wanajeshi, sio raia population, kwa sababu watu wengi wanaendelea kugandamiza raia wenyewe wako katika eneo ina wanajeshi wa wahasi M23. Hata kama tayari, kumbukeni, sehemu wanajeshi wa wazalendo wako ama sehemu wanajeshi wa FARDC wako, kumbuka hizi sehemu wako kuna raia population, wanachukua sheria ya wanajeshi wako katika eneo hili. Hao wote ni wanajeshi. Kumbuka kitu moja, kama tayari wanajeshi wako katika eneo hii, waraia raia population wote watachukua sheria ya jeshi lenye liko katika eneo hili. Kwa sababu gani? Watu wasikuje kugandamiza wengine kusema tayari wanajeshi wako hapa tayari ni waasi na waraia ni waasi. Hapana, hiyo sio ukweli na hiyo sio haki ya binadamu. Tayari kama nchi likiwa katika mikono ya wanajeshi tofauti, ili nchi litaongozwa na sheria ya jeshi lenye liko katika muda huyo, na wakaaji watachukua jukumu ya jeshi lenye liko hapo, sio kusema tayari wao tayari watu wachukulie. Nimeona katika mkataba mmoja wa upande ya huko Uvira, hatua wanajeshi wa wazalendo walizungumza kusema wakaaji wa kutokea eneo ya Sange wako katika mikono ya wanajeshi wa M23, hao tayari nao ni waasi, tayari ni waadui enemy. Lakini kumbukeni, kama unazungumza kama wale wa raia wako enemy na tayari wewe nyinyi wazalendo mahali muko wa viongozi wazalendo muko tayari sehemu tofauti, ama jeshi la jamhuri liko sehemu tofauti, una M23 nao wanachukua kama tena nyinyi wa raia wenye wako kule tena ni maadui ama vipi? Kumbukeni kitu moja, ili tukosoe kauli, kwa sababu watu wengi wanakuja kuongea vitu bila kufikiria. Watu wengi wanazungumza maneno bila kufikiria. Kama wanajeshi kwa wanajeshi, mpambaneni kama wanajeshi, raia kwa raia, wache raia waishi kama raia. Unaelewa vizuri? Tatizo la jeshi lisingilie wana raia. Kama wanajeshi wana kasoro, sio raia wana kasoro. Kumbukeni kitu kimoja, kama tayari waasi M23 wako na kasoro, population kutokea eneo hili lao msiwaingize katika mshida kama hii, kwa sababu raia ni raia, amebaki katika eneo yake, hataki kuwa mkimbizi. Na kumbukeni, ukiwa mkimbizi, tunakubali watu wote katika sehemu yote ulimwengu mzima. Tuseme tayari Irani, waraia wa Irani wakikimbilia Israeli watasema kama tena hawa raia nous sommes des ennemis? Hapana, nous sommes les populations la wananchi wanaitakia amani, na kama tayari waraia ya huko Israeli wana Tafuta amani kuelekea katika eneo ya huko Iran, hawataitwa maenemi, wataita population na watawaencadrer kama sont des population. Lakini watu wengi wanazungumza maneno mengi kusema kwenye mtandao, kusema tayari population wenyewe wako eneo tayari ya waasi M23 nous sommes des ennemis. Hiyo nayo katika habari zangu nawaambia watu wajikosoe, na hiyo ndio imeleta changamoto ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa sababu gani vita ya Kongo itakuwa ngumu zaidi kuisha? Hata M23 wakiondoka ndani ya eneo popote kwenye wako, la population vous êtes là, raia wako eneo hili wataendelea kupata changamoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu jeshi ama wanajeshi wa wazalendo wakikuja katika eneo hiyo watawachukua kama sont des ennemis, wamoja wao watanyanyaswa na wengine watauawa. Ndio maana unajipata ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo massacre inaendelea kuwa nyingi zaidi. Hata kama usalama itakuwa, massacre itaendelea kuwa nyingi zaidi. Lakini changamoto ya massacre, ili massacre ishe ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo itakuwa ni vipi? Itabidi wakaaji wa wenyewe, kwa sababu wakaaji wakuwe kitu moja, jeshi la Kongo liwe kitu moja. Rais hawezi kuongoza watu wenyewe wamechanganyikiwa akili. Kumbuka kitu kimoja, kama tayari population wenyewe hawaelewane, yeye ni vigumu zaidi kukuja kuingiza mtu mind, kuingiza ni kama mwanafunzi akiwa shule. Mwanafunzi akiwa shule, kuna wale wanaelewa kenye mwalimu anafunza na kuna wengine wanashindwa kuelewa kenye mwalimu anafunza, na ndio maana wanajipata kwenye shule, wamoja wamefeli mtihani na wengine wamefaulu mtihani. Na katika sehemu ya serikali ama sehemu ya sheria, wanajeshi hao wakipambana na kupiganisha adui, lakini wasipambanishe raia. Kumbuka raia sont des populations, nous sommes des victimes. Hata wewe mwanajeshi, kumbuka, ili uwe mwanajeshi ulikuwa raia kabla ukuwe mwanajeshi, ama sio? Na ndio maana tunajikuta kuna mengi zaidi ama viongozi vya serikali havielewi vitu gani vinapita kwenye vichochoro ama katika vijiji tofauti ndani ya eneo ya uwanja mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kuna sehemu niliona kwenye mtandao hapo katika eneo za Nord Kivu huko kuelekea katika milima huko, watu wameingia katika msituni, katika kijiji, wamechoma manyumba za watu, wameua watu kwa nyumba, mambuzi ama tuseme les chèvres, ndio mambuzi imebaki katika uwanja hizo. Ni mambo mengi inaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Watu wengi wameendelea kuwa na wasiwasi na katika eneo tofauti. Na kwa sasa nawapeleka sasa kuwapasha habari zetu mara kwa moja katika sehemu hili, na kuja kuwapeleka kwa mara yangu ya pili kuwapasha habari za kuelekea katika eneo ya uko ndani ya muji ya sehemu ya Sud Kivu huko kuelekea ndani ya sehemu ya Uvira. Mambo inaendelea vipi? Watu wengi wamezungumza kusema ndani ya muji wa Uvira kwa kweli usalama unaendelea kuwa zaidi, lakini bado usalama hamna. Kumbuka kuna wanajeshi wa M23 ama 23 wanaendelea kumbatiana na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika uwanja wa mapambano kati ya Sud Kivu na kuja kuwapeleka sehemu inaitwa Lubarika na katika eneo inaitwa Kabunango na huko eneo inaitwa Kiliba na kuelekea katika eneo inayoitwa Zima na Plaine de Ruzizi. Kwa sasa kumeonekana mabato ama gari za kivita ama sehemu popote ndani ya Lake Tanganyika, na kwa sasa haya mambo inaendelea kuleta wasiwasi katika mchana wa leo, na mimi nimewaambia kila mara katika eneo yangu ama katika ndani ya media Bukavu TV, nakuja kwa kutetea ama kuambia watu ukweli katika sehemu popote ya uwanja mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ili vita ishe ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kumbuka kila mtu anapenda kukua kamndo yake, lakini watu wakiungana waeke umoja, amani itarejeshewa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini kila kama sio hivyo, watu wajiweke kitu moja, waamue kuamua kitu moja, wakukufa akufe na wakubaki watabaki. Kumbuka kitu moja, wakijiweka kitu moja, wapige kelele na kusimama kwa umoja, waseme hatutaki vita ya wazalendo, hatutaki vita ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wa M23 hatuwataki na nyinyi vita yenu, vita yenu tumechoka, na nyinyi wote mjiweke kwenye barabara. Hakuna mwanajeshi mwenye atachukua silaha lake ili aripue kwa kuua, kwa sababu hawezi ua watu wote. Kumbuka wananchi ni wengi kuliko wanajeshi, lakini watu wakifunga hewa moja waseme upande M23 tumekataa vita zenyu, upande wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tumekataa vita, upande wanajeshi wa wazalendo mrudi kwenye uwanja kama raia, msode population, hatutaki vita yenu. Kumbuka changamoto tunaendelea kuwa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni kwa sababu ya ndani ya jeshi la La FARDC na kuendelea kupambana na jeshi la waasi. Kumbuka ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo waasi wameendelea kuwa wengi zaidi, lakini ni nini kasababisha waasi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wamalizike? Ni kwa sababu ya watu kuweka kwa moja na kupiganisha ukabila. Kumbuka ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ukabila inaendelea kuwa juu zaidi kuliko amani. Kumbuka ukabila ikiwa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amani haitakuwa. Ndio maana unajipata uchumi inaendelea kuwa mbaya zaidi ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hata wale wenyewe wako USA, wale wa Amerika, wale wako Amerika, waulize wale, kwa sababu wako kule Amerika, kuna siku wanaleta waliwaambia nyinyi ni Wakongomani hamutaishi sehemu fulani. Hakuna, kwa sababu ndani ya nchi wanataka usalama, wanataka wale wanajua kutengeneza kufanya kazi, kwa sababu ukifanya kazi unaendelea kupandisha nchi kusonga mbele, na kwa sababu ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo watu wamekuwa katika maisha mbaya zaidi kwa kuanza mambo ya vita. Na ukiwa pamoja na mimi ndani ya habari ya usiku wa leo, utaendelea kufanya subscribe, like, comment, tuje kupatana kwa habari zetu za asubuhi mapema. Hii ni Media Bukavu TV kila mara.